Kwanza tumezipokea kwa masikitiko makubwa. Natoa pole sana kwa Mheshimiwa Rais, lakini kwa jumuiya ya wafanyabiashara ya Kariakoo. TRA kama wadau wao wakubwa tuko pamoja nao. Tumesikitishwa sana na ajali ambayo imetokea. Tunawapa pole sana waliofiwa, lakini tunaombea kwa Mungu wale ambao wamejeruhiwa wapone kwa haraka, warudi katika shughuli zao za kawaida. Lakini tunawaambia wale ambao wamejeruhiwa na walikuwa na shughuli zao, TRA iko pamoja nao. Tutawajua ni kina nani, tutashirikiana nao kuona namna gani tunawasaidia wakati wanaenda katika kipindi cha mpito kutoka katika majanga wanaelekea katika hali yao ya kawaida. Na sisi cha kwanza ni kwamba uokozi ufike mwisho, wale walio hai waokolewe, wale ambao wamejeruhiwa waende wakatibiwe, lakini hao walikuwa wanaishi kwa shughuli zao za kibiashara. Wasiwe na wasiwasi. Ndilo ambalo tunaloweza kuwaambia. Tutashirikiana nao, tumeona hali ilivyo. Yale mambo ya kisheria ambayo wanapaswa kuyafanya, tutatumia sheria hizo hizo kuweka unafuu ili waendelee na maisha yao.
Pengine neno lako la mwisho kwa wafanyabiashara kwa ujumla ambao pengine wanategemea soko hili kwa shughuli zao za kila siku.
Hili soko ni shwari na ni soko la kimataifa. Ajali huwa zinatokea kila sehemu yoyote ile. Kutokea kwa ajali ya kulifanya hili soko sasa lisiwe soko la Kariakoo la kimataifa. Watu wa nje ambao wanategemea soko hili waendelee kuja, na waliopo hapa wataendelea kufanya shughuli zao, na serikali iko pamoja nao, na sisi tutaendelea kuwasaidia.
Asante sana.